Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika muhadhara yetu ya leo katika Masjid Nur katika mji wa Malaba karibia mpaka wa Kenya na Uganda, ikiwa niko na Imam al-Masjid, ningependa mwanzo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii, na la pili ningependa kushukuru wenyeji wakiongozwa na Imam kwa ukarimu wao, namna walivyotupokea toka jana mpaka leo. Leo nimeonelea nizungumze sifa za mume mwema kwa njia tatu, kwa faida ya watu watatu. Mwanzo, kwa faida ya mwanamme ambaye ameoa, atajuaje yeye ni mume mwema? Kuna sifa kadhaa takriban 10 nimewaandalia. Hizi sifa zitakuwa ni kama vipimo kujiangalia wewe ni mume mwema ama si mume mwema. Kwa hivyo ni faida kwangu mimi kama mume, mimi niko na mke na niko na watoto, alhamdulillah. Sasa hizi sifa 10 nitaangalia kama ninazo. Kama ninazo nitajua mimi ni mume mwema, I'm a good husband. Ikiwa sina hizi sifa, basi lazima nifanye bidii sifa hizi zipatikane kwa maisha yangu. Na nimesema hii maudhu ina faida kwa kundi tatu. Kundi ya kwanza, kwa kila mtu ambaye ameoa ajijue kama yeye ni mume mzuri ama mume mbaya. Kundi ya pili ambayo ninayolenga ni kwa vijana ambao hawajaoa wataka kuoa, lazima wafanye bidii sifa hizi zipatikane kabla hawajaoa. Zikipatikana basi itakuwa ni jambo zuri na atakuwa mume mzuri. Alafu kundi ya tatu ambayo ninayolenga ni kwa kina dada ambao wameletewa posa, wataka kujua, je, huyu mume atanifaa ama hanifai? Je, huyu mume hizi sifa 10 anazo ama hana? Na inakuwa ni kama kiegezo, na mtu atakuwa ni mwenye kuyatafuta sifa hizi. Kwa hakika nyingi katika sifa hizi mpaka mume aingie ndani ya ndoa, akuoe huu mwanamme, ndo utamjua zaidi kwa undani, lakini kwa kuweza kufanya homework yako ukaulizia juu yake. Kuna sifa zingine nzuri lazima awe nazo, na kuna sifa zingine mbaya lazima epukane nazo. Tuanze na sifa ya kwanza. Kwa yule ambaye anayekuwa ni mume, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba kuna sifa nzuri lazima zipatikane kwa kila mwanamme ambaye yaoa. Sifa ya kwanza, awe ni mtu mwenye dini. Na tukisema dini, awe number 1 ni Mwislamu. Akiwa si Mwislamu si mume mzuri. Jambo la pili, baada ya kuwa Mwislamu awe na dini, bimaana yeye ni mtu mwenye kutekeleza mafundisho ya dini ya Allah. Bimaana ni mtu ambaye anayeswali, ni mtu ambaye anayefunga, ni mtu ambaye yafanya ibada za wajibat. Hii ni sifa ya msingi katika mwanamume. Sasa wewe kama mume utajuaje kama wewe ni mwanamume mzuri? Jambo la kwanza, angalia dini yako. Japokuwa dini si kila kitu, lakini katika yote hakuna kitu muhimu kama dini. Na dini mwafahamu, awe ni mwenye kupractice dini ya Kiislamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam Amebainisha ya kwamba wewe kama baba umeletewa posa na posa hii imekuja kwa ajili ya msichana wako, binti yako. Ar-Rasul anakuambia mwanzo angalia dini yake. Akiwa ana dini ni mtu Mwislamu na yuwafata Uislamu, si Muislamu jina, nafikiri inaeleweka. Ni mtu ni Muislamu na yuwafuata mafundisho ya Kiislamu, yaswali, yafunga na ibada yake, ni mtu wa tauhid, si mtu mwenye kufanya ushirikina, si mtu afanya kazi na uganga na uchawi, ni mtu mwenye imani na takwa, na ni mtu ambaye ni muwahid, na ni mtu aliyekuwa mbali na mambo ya bid'a na uzushi. Hii ni sifa ya msingi kabisa katika ndoa. Wewe kama mume ukiwa uko nayo, basi sifa ya kwanza uko nayo, weka tika. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, idha atakum man tardawna dinahu, akiwajia mtu ambaye mumeridhia dini yake, mmeridhia na Uislamu wake, si Mwislamu wa jina peke yake, lakini ni Mwislamu wa kutenda vitendo, basi huyu mtampatia msichana wenu. Sifa ya pili, haitoshelezi mtu kuwa na dini. Aiza kuwa mtu ni Muislamu na yuafuata mafundisho ya Kiislamu na ni mtu wa ibada, lakini haufai kumpatia msichana wako, japokuwa yeye ni Muislamu na yuafuata dini ya Kiislamu na yeye mwenyewe ni mwenye kufunga na kuswali na mwenye ibada, lakini Rasul asema usiangalie hiyo peke yake unapompatia mtu msichana wako. Kuna kiungo cha pili, asema sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Jambo la pili, awe ni mtu mwenye tabia nzuri, yajua kukaa na watu, mtu ambaye anajua kuishi na watu, mtu ambaye yuko na akhlaq nzuri, upright character, good character. Kwa sababu waweza kumpatia mtu ambaye yaswali, yafunga, mtu ambaye yatoa sadaka msichana wako, lakini ukamtia msichana wako ndani ya adhabu katika dunia kabla al-akhirah. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hana tabia nzuri, hajui kuzungumza, hajui kukaa na watu, hajui kuishi na watu, sayyi al-khuluq. Kwa hivyo hili ni jambo la pili, tabia njema. Na husnul khuluq ni mambo matatu yapatikane. Utajuaje huyu ana tabia njema? Mambo matatu. Jambo la kwanza, kaful adha, haudhi mtu. Lakini mtu ana tabia ya dhulma, apokonya huyu mali, ampiga huyu, amuudhi yule, amtukana yule, huyu hana akhlaq, usimpatie msichana wako. Kaful adha, awe ni mtu ambaye haudhi mtu. Lakini ukiona mtu ni dhalim, ampokonya watu, ampokonya mtu mali, aibia yule, amtukana yule, ampiga yule, amuua yule, huyo usimpatie msichana wako, hata kama yoswali usiku mzima na yofunga mchana mzima, usiwahi kumpatia msichana wako, kwa sababu Ar-Rasul asema man tardona dinahu wa khuluquhu. So khuluq, ulama ametoa mambo matatu kujua kwamba huyu ana tabia nzuri. Number one, awe ni mtu ambaye haudhi mtu. Kama ni mtu mwenye dhulma na yuaudhi watu, hana akhlaq, usimpatie msichana wako. Hata kama yuaswali mchana, yuaswali kila usiku tahajjud, na yuafunga mchana, na yuenda haji kila mwaka, usimpatie msichana wako. Jambo la pili, khuluquhu bimaana badlul ihsan. Number one, kaful adha, asiwe ni mwenye kuudhi watu. Jambo la pili, utajua mtu ana akhlaq, awe ni mtu mwenye kufanya watu wema na ihsan, ana huruma, akiona mtu ana shida ana roho ya kusaidia. Hii ni ishara ni mtu ana khuluq, aweza ajitolea kusaidia watu. Jambo la tatu, ulama wakasema bashashatul wajh, ni mtu ambaye ukimwona aweza kusmile. Lakini mtu ukimwangalia kuja nyumbani, nini nataka posa msichana wako, hata hasmile.
Sasa huu ana akhlaq nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ulama wanasema kafu al-adha wa badlu al-ihsan wa talaqatu al-wajh, mtu kuwa na tabassum. Ndipo Mtume SAW salam asema atabassum fi wajhi akhika sadaqa. Kwa hivyo utajuaje huyu ana akhlaq? Mambo matatu. Je, ni mtu ambaye haudhi watu? Tik. Je, ni mtu ambaye anafaa watu? Tik. Je, ni mtu ambaye ajua kusmile? Lakini mtu hajui kusmile, unampelekea msichana wako, unampatia ati kwa sababu ana mali, ana cheo na nini, msichana wako ataishi ndani ya mateso na adhabu. Kuna msichana mmoja ameolewa kule Nyali, Mombasa, na huyu msichana mume wake labda ni mtu ana ibada, lakini huu mwanamume ana pesa yomwangalia, lakini huyu mwanamke ametaka aachwe na mume wake, na mume yomfanyia kila kitu, lakini amesema simtaki, aniache. Kwa nini? Bismillah, yakufanyia kila kitu. Anaambia huyu mtu hana akhlaq. Kweli ana mali, kweli yasaidia watu, lakini yaniudhi kila siku. Akuudhi namna gani? Asema nikipanda gari, ile gari yake kubwa, anaambia hii kwenu ungepata. Naenda hotelini tu kila mahali chakula nzuri, hii kwenu ungepata. Asema ya nini mimi kudharauliwa? Sitaki mali yake, afadhali niishi na mtu maskini lakini asiyeniudhi. Yasaidia, yualisha, yafanya wema, lakini ameniingiza ndani ya adhabu na yuanichoma na ulimi wake kila siku. Kwenu ungepata gari kama hii? Ungekuwa kwenu, usingekuwa mimi, ungewahi kupanda ndege? Ungewahi kula chakula kama hii? Subutu, watoto wako wangesoma shule kama hii? Mwanamke asema sitaki, wacha niache. Maudhi zaidi hapa mimi siwezi. Afadhali niishi na umaskini, afadhali nile sima na papa. Mwajua papa sio? Papa hapa hamna papa Lake Victoria, lakini Mombasa tunaita papa. Afadhali ule sima na papa na chumvi kuliko kula biriani. Lakini watu wengine hamu yao ni pesa. Hata kama watakosa raha, sema madamu pesa iko sisi tutastahimilia. Ndio kuna msemo asema I'd rather cry in a Mercedes Benz than be happy on a bicycle. Umesikia msemo huo? Afadhali mimi nitoke na machozi lakini niko ndani ya Mercedes Benz kuliko mimi kucheka na naendesha baiskeli. Muhimu mali? La. Usimuingize msichana wako kwa adhabu na mateso. Kwa hivyo wewe ukitaka kujua wewe ni mume mzuri, kando na swala zako na ibada zako na takwa yako, kando na hayo lazima uwe na tabia nzuri. Sifa ngapi hizo? Sifa ngapi hizo? Mbili. Nimesema dini, awe na dini, na dini kitu cha kwanza ni aqida sahiha. Asiwe ni mtu mwenye kufanya shirk na khurafat na mambo machafu, na asiwe ni mtu ambaye ana amal mbaya, zina na uchafu, la, bali awe ni mtu mwenye kuswali na mwenye kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amemamrisha, yasimamisha ibada. Jambo la pili, ana akhlaq nzuri, na tumesema akhlaq nzuri utajua kupitia mambo mangapi? Mambo matatu: haudhi mtu, yasaidia watu, na ana furaha katika uso wake. Sifa hizo mbili ni za msingi, kwa sababu akija mtu na yuamtaka msichana wako na sifa hizi mbili yuko nazo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema usimkataze, mpatie msichana wako. Usiangalie mambo mengine, angalia haya mambo ya msingi. Japokuwa kuna jambo la tatu ni vizuri kuangalia, japokuwa si katika maudhui hii ya sifa za mume, lakini akija mwanamme kwako na yotaka msichana wako, pia ni vizuri uangalie familia yake, kwa sababu inaweza kuwa mwanamme ana dini na mwanamme ana tabia nzuri, lakini ametoka kutoka familia watu wakorofi wasumbufu. Si washaonekana watu wazuri, mtoto mzuri amepatikana kwa familia yao. Sasa msichana wako ikiwa ataolewa kwa hiyo familia, japokuwa huu kijana ni mzuri, ana tabia nzuri na ana dini, Lakini wazee wake na ndugu zake watakuja kumudhi msichana wako. Utamweleza msichana, huu kijana mzuri, lakini familia yake si nzuri, usiolewe. Kwa sababu msichana akiolewa si wako tena, msichana amechukuliwa katika boma nyingine. Nafikiri mnafahamu eh? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza umuhimu wa familia na wazee kuwa wazuri kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa kana abuhuma saliha. Lakini hii haiko katika maudhui. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sifa hizi mbili za msingi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mtu na ana dini na ana akhlaq, basi mpatie msichana wako. Sifa nyingine ya mume mzuri ni kwamba aweza kubeba majukumu ya kumlisha na kumvisha mke wake. Wewe kama mume, nani ambaye anayelipa kodi? Wewe kama mume, nani ambaye anayelisha? Wewe kama mume ndani ya boma, nani ambaye anaitibu mtoto akiwa mgonjwa, anamsomesha? Kweli saa zingine biashara inapanda ikishuka, kweli saa zingine kazi unafutwa, mke ndio yafanya kazi, lakini sio kila siku ndo hivyo. Usiridhie mke wako kutoa pesa, hata kama yafanya kazi aina gani, usiridhie achangie, bali saa zingine itakupelekea wewe kutoheshimiwa ndani ya boma yako. Ukitaka usalama ndani ya boma yako, shilingi ya mke wako isingie ndani. Ukitaka heshima katika boma yako, shilingi ya bibi yako isingie ndani. Ikiwa inabidi awe ni mwenye kuchangia kwa dharura, basi wewe tiania kwamba hii ni kwa dharura muda fulani, lakini nitafanya bidii hii pia mimi nilipe. Sijui kama tuelewana. Mathalan, uko na watoto wa sita na mke wako yafanya kazi, wewe walipa fizi watoto watano shule, akasema huu wa sita mimi nitakuwa nikimlipia. Jukumu ni lako, usiseme ah, mke wangu bwana amenipumzisha. La, aib. Wewe chukua jukumu na masuhulia. Na kama ni dharura imekupelekea waweza kulipa watano, wa sita huwezi kulipa, tia nia na muombe Allah, ya Allah nisaidie na nifungulie njia, mimi huu mtoto wa sita pia nimlipie. Hii inaleta heshima katika ndoa na katika boma. Lakini siku ambapo mwanamke atakuwa ni mwenye kukosa pesa zako na yeye ndio yachangia, bali anakuwa anasema tuchangie, mimi nafanya kazi na wewe wafanya kazi, akakwambia tufanye 50-50, wewe lipa 50 na mimi nitalipa 50, na wewe ukakubali ukasema ah, alhamdulillah, pesa zingine na save. Ujue ya kwamba pia uamuzi inakuwa ni 50-50. Pia uamuzi unakuwa ni 50. Maadamu yeye pia analeta pesa, lazima uamuzi pia awe nao. Haidhuru mwanamke au mke wako kushauriana naye. Ukamwambia mke wangu waonaje hivi? Ar-Rasul alishauriana na wake zake, na saa zingine akiona rai yao ni nzuri alikuwa akichukua, sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi usimshauri mke wako. Saa zingine mke wako aweza kuja na rai bora kuliko yako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui afanye nini sulhul Hudaybiyah, akapewa fikra nzuri na mke wake Ummi Salama. Ar-Rasul akachukua fikra na wazo ya Ummi Salama na akafanikiwa. So saa zingine mke akileta fikra nzuri usikatae ati kwa sababu ni mwanamke. La, hivyo sivyo alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lakini nasema saa zingine fikra yako na wazo yako yaweza kuwa ni nzuri, lakini mke asema mimi nataka hivi. Nani mwenye kauli ndani ya nyumba? Ukitaka uwe ni mwenye kuwa na kauli ndani ya nyumba, na ukitaka wewe uwe ni mwenye kufanya uamuzi, basi wewe mwenyewe simamia boma hiyo. Ndio maana imewekwa sharti ya nafaka, imewekwa sharti ya nafaka kusimamia boma, imewekwa sharti ili uoe. Kama hauna uwezo wa kumsimamia mwanamke huyo, usioe. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam apatia wasia vijana. Kuna vijana ambao wameoa hapa. Okay, wacha ni rephrase. Kuna vijana ambao hawajaoa, hawana wake hapa. Kama kuna mwanamume hajaoa, nyoshe mkono. Sina msichana nataka kuwapatia, msifahamu kimakosa. Naona wengine wamenyosha kwa haraka. Sasa nataka kuuliza hili swali tena. Kuna mtu ambaye hajaoa hapa?
Kuna mtu kijana hajaoa? Nyosheni mkono. Mashaallah. Mtu ambaye anayetaka kuoa amewekewa sharti na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharti yenyewe ni hii, asema sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Mwelekeo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi vijana, muadhin na wengine ambao wako hapa, enyi vijana, yeyote kati yenu ambaye waweza kuoa akaweza kuwa na albaa. Albaa ina tafsiri mbili, maana mbili. Maana ya kwanza, wewe waweza kumshughulikia mwanamke kitandani, nafikiri imeeleweka hiyo, tuweke kando. Maana ya pili, albaa imefasiriwa waweza kumsimamia majukumu yake. Umemtoa msichana kutoka boma ya babake ukamleta kwako, kwa hivyo majukumu aliyekuwa akifanya babake juu ya huyu msichana inaingia kwako. Alikuwa akifanywa kule nini? Akilishwa. Kwa hivyo wewe huku utafanya nini? Utamlisha. Alikuwa akifanywa kule akivishwa, na hapa itabidi maadamu amekuja kwako utafanya nini? Utamvisha. Alikuwa akiwa kule ana sehemu ya kulala, na ukimleta huku majukumu na sehemu ya kulala, itabidi ukodishe nyumba, itabidi ufanye nini? Umweke. Sasa majukumu yale ya babake ukiyachukua, ukisema kabiltu, majukumu yanakuja katika shingo yako na unabeba kwa kichwa chako. Maadamu waweza majukumu haya, kumlisha, kumvisha, waweza kumweka mahali, waweza kumtibu akiwa mgonjwa, na juu yake waweza kumshughulikia usiku, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema chukua jukumu hilo. Kwa hivyo hapa tupata faida katika majukumu ya mwanamme ni kusimamia majukumu ya boma na nyumba. Kwa hivyo sifa ya mume mzuri ni kwamba yeye yabeba majukumu ya boma, hataki mtu mwingine amsaidie katika majukumu yake, bali yaona aibu akiwa mke wake yachangia ndani ya nyumba. Na ikiwa mke yachangia ndani ya nyumba, yuamka usiku akisema ya Rabbi, nifungule njia mimi nilipe kila kitu, lakini asije akasema ah, maadamu huyu achangia na pesa zimebakia, wacha mimi nikaoe mke wa pili, hizo pesa ukaingiza katika boma nyingine. Si sawa, si sawa, it's very unfair. Mwanamke yuwasaidia ndani ya nyumba, akijua msaidia mume mwingine, na wewe wachanga changa pesa waweka kando, alafu wa mke mwingine, huku nyumba majukumu ya msingi hujafanya. Sifa ya ngapi hiyo? Sifa ya tatu katika yale ambayo ni katika sifa ya mwanamme lazima awe nayo ni kwamba mwanamme lazima, kama vile mwanamke atakikana awe msafi, ajipambe, anukie vizuri, kadhalika mwanamme awe hivyo. Usiende kwa mke wako usiku, ukifika nyumbani mke amejipamba, anakusubiri, amejipaka marashi, na wewe umetoka kazini ukaingia naye kitandani hivyo hivyo, hujapiga mswaki, hujaoga, hujajipaka marashi, ukafanya shughuli na yeye ili hali alikuwa amejiandaa kwa ajili yako, lakini wewe hufanyi hivyo. Ni vibaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Kama vile mke wako atakana ajipambe, ajitengeneze, kadhalika wewe lazima ujitengeneze. Yaani mke wako akikuona yusikia raha. Ukipita mbele ya mke wako yusikia harufu nzuri. Na ikiwa harufu si nzuri, wajihakikisha harufu yako iwe nzuri. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla hajaingia nyumbani kwake alikuwa hapendi asikike harufu mbaya. Alikuwa akichukua nini? Akichukua mswaki akipiga kabla hajaingia ndani ya nyumba, kwa sababu akiingia yuambusu Aisha, Aisha asisikie harufu mbaya kutoka mdomo wake. Huu ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama mwanamme lazima uwe msafi. Hizi kucha kata, nyele chini ya makwapa nyoa, kwa sababu ama uzitoe, kwa sababu nyele hizi chini ya makwapa husababisha harufu mbaya ya majasho, kwa sababu majasho hayo ikiingiana na nyele nyingi unatoa harufu mbaya. So wazitoa nyele chini ya makwapa, sehemu za siri watoa nyele pia.
Kwa sababu nyele ikiwa nyingi na joto na majasho inatoa harufu mbaya. Mpaka mtu auliza, je, ni sawa mimi niwe niko msafi na mtu anakuwa ni mwenye kunuka kule chini? Wajua, ukiwa shekhe na ukiwa kadhi unasikia mambo mingi, unasikia mambo mingi sana, mengine hatuwezi kusema, tuko katika nyumba ya Allah. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, as-sahabi al-jalil, habru al-umma wa turjuman al-Quran, asema uhibbu an atazayyana li zawjati kama uhibbu an tatazayyana li, napenda nijipambe na nipendeze kwa mke wangu kama vile mimi ninavyopenda yeye akija kwangu yuko msafi na amejipamba. Napenda niwe hivyo. Huu ni mwanafunzi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul yuko hivyo, hapendi harufu mbaya. Akiingia nyumbani apiga mswaki kabla hajaingia, kwa sababu atambusu Aisha, ili Aisha akimbusu asisikie harufu mbaya, sallallahu alaihi wasallam. Na wanafunzi wake masahaba zake ambao wamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameona vile Mtume alivyokuwa na mke wake, mpaka Abdullah ibn Abbas asema, mimi napenda nikijipaka marashi na nikipendeza na nikijichana niwe napendeza kwa mke wangu, akiniona asikie raha, kama vile mimi ninavyomwona niwe namtamani namsikia raha. So katika sifa nzuri ya mwanamume ni kwamba ajali usafi wake, ajali kucha zake, awe ni mwenye kuangalia, ikija katika nyele za makwapa, nyele za sehemu za siri, ikija katika madevu yachana vizuri, ikija katika masharubu, si masharubu inaingia mpaka ndani ya mdomo. Hii si sifa nzuri, aibu, aibu. Kwa hivyo sifa ya ngapi hiyo? Ya nne. Tuendelee, nimesema nitawapa sifa 10. Sifa nyingine katika sifa nzuri ya mwanamume ni kwamba mwanamume yukuwa ni mwenye kumstahimilia mke wake. Sifa ya tano hiyo, sio? Sifa ya ngapi? Ya tano. Mwanamke ni dhaifu, akikurushia maneno waudhika, watoa talaka. La, sifa ya mwanamume maadamu Allah amemfanya yeye ndo rajal, mwanamume ndani ya nyumba, basi atakana awe na shoka absorber, awe ni mweze kubeba mengi. Mwanamke ndo haezi kubeba mengi, na watakikana kumstahimilia mke wako aibu zake na upungufu wake, kwa sababu mwanamke uliyemuoa si malaika, kumaanisha lazima ana makosa, sio? Uliyemuoa ana upungufu. Sasa kuna mambo ni mazuri yuko nayo na kuna mambo ambayo si mazuri yuko nayo. Na kwa taarifa yako, kila mtu yuko hivyo, kila mtu yuko hivyo. Imam ana mambo mingi mazuri, na kama mwanadamu lazima ana upungufu. Mimi kama imam na mambo mazuri na lazima nina aibu na upungufu. Hakuna aliyekamilika dunia hii, na mwanamke kadhalika ni hivyo. Lakini shida ni kwamba shetani katika maisha ya ndoa hakuoneshi mazuri ya mke wako ama mume wako, yuwakuonesha zile aibu ndogo ndogo, na yuwafanya kwamba mwanamke huyu hana faida kwa sababu ya kosa hizo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsifu mwanamume mzuri aliyekuwa ndani ya ndoa ambaye ana sifa hii. Sifa gani? Sikizeni kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, asema sallallahu alaihi wasallam, la yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asichukie mwanamume aliyemwamini Mwenyezi Mungu, asimchukie mke wake eti kwa sababu ana upungufu, asimchukie kwa sababu ya hiyo. Kisha asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar, ikiwa kuna tabia fulani hupendi juu ya mke wako, ni mwanadamu lazima atakuwa na upungufu. Ikiwa kuna aibu fulani hupendi juu ya mke wako, Kuna mengi mazuri yuko nayo, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usimchukie mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu na ni mke wako, usimchukie. Narudia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya mwanamme ambaye ana sifa nzuri, la yafrak mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Hapasi mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu amchukie mke wake eti kwa tabia moja au mbili aliyokuwa naye mbaya. In kariha minha khuluqan, ikiwa utachukizwa na tabia hiyo mbaya, kuna mengine mengi mazuri yuko nayo. Kwa hivyo katika sifa ya mwanamme mzuri au mume mzuri ni kwamba astahimilia baadhi ya tabia mbaya mbaya ya mke wake, huku akimsaidia, lakini kwa sababu ya huyu ana tabia hii nitamwacha, huyu ana tabia, kila siku utaoa ukiacha, kwa sababu hutafuti mke, utafuta malaika wewe. Sijui kama tuelewana. Tayeb, niwapatie nyingine katika sifa nzuri ya mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sifa ya sita sasa hizi, sio sifa ya ngapi? Ya sita. Mwanamme huyu yuhakikisha mke wake yoswali na familia yake yoswali. Na kwa hakika ukiangalia mpaka yeye mwenyewe ndio yoswali, ndio yaweza kumwambia mke wake aswali na watoto wake, si ndio? Sasa hivi sasa hii ni sifa ambayo si ati kwamba yuatakana we nayo, tayari yuko nayo yeye mwenyewe, ana sifa ya kuswali, lakini yataka sifa hii ya kusimamisha swala aliyokuwa nayo ipatikane katika boma yake, nyumba yake, mke wake na watoto wake. Lazima hizi sifa zipatikane kwao, na atahakikisha kwamba waswali. Hii ni katika sifa za mume mzuri. Asema Mtume Muhammad, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kama ilivyokuja katika suratu Taha, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Allah asema waamrishe familia yako wasimamishe swala, mke wako na watoto wako waamrishe. Katika sifa za mume mzuri ni kwamba yuhakikisha swala inasimamishwa ndani ya nyumba yake, mke wake yaswali na watoto wake wanaswali. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, na uwe na subra katika kuwakumbusha kila saa. Si kitu unamkumbusha mara moja unamwacha. Leo umesikia darsa, lazima uamrishe watoto waswali. Kwa hivyo kesho, leo usiku unaambia nyinyi mmeswali, asubuhi nyinyi mmeswali, lakini baada ya wiki moja unasahau. La, yataka kila siku uwe na subra katika hili jambo mpaka pindi watakaposimamisha swala kisawasawa. Wastabir alaiha. Kitu cha kwanza mu'min, kitu cha kwanza mwanamume mzuri aliyemwamini Mwenyezi Mungu hufanya akiingia nyumbani kwake, haulizi chakula, chakula iko wapi juu ya meza, auliza mmeswali leo? That is the first thing mwanamume huuliza. Mu'min, mume mzuri, kitu cha kwanza uliza akiingia nyumbani kwao, mmeswali? Watoto mmeswali? Mama mmeswali? Nilikuwa naandaa. Ambia wacha nenda kaswali alafu uje uandae. Haulizi chakula iko wapi, hii nani amevunja, hii nani ameharibu. La, mume mzuri kitu cha kwanza anauliza akiingia nyumbani, auliza mke wake, umeswali? Watoto mmeswali? Mwangalia TV ni mmeswali? Wa'mur ahlaka bis-salat, waamrishe familia yako waswali. Wastabir alaiha, na uwe na subra katika hili jambo. Tena subra hali ya juu, kwa sababu si kitu ya kufanya siku mbili siku tatu, ni kitu ya kufanya kila siku. Na ukifanya hivyo, wewe waswali, mke wako yaswali, watoto wanaswali, boma yako watu wanaswali. Hata akija mgeni humwonei haya, wauliza na mgeni ameswali, lazima uulize. Usiseme mtoto mdogo huyu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipata mgeni nyumbani kwake, kijana mdogo Abdullah ibn Abbas. Huyu alikuja kwa nyumba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa anti yake Maimuna. Sasa Maimuna binti al-Haritha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Abdullah ibn Abbas mamake ni mandugu Ummul Fadl binti al-Harith.
Kwa hivyo alikuwa akienda kwa boma ya Mtume sallam, akienda kwa sababu yule alikuwa ni mamake mdogo. Mke wa Mtume na mamake ni mandugu, Ummul Fadl bint al-Harith na huyu Maimuna bint al-Harith. So Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, kando na kwamba yahusiana na Mtume, alikuwa haendi kwa wake wengine wa Mtume, alikuwa kwa yule ambaye ni mamake mdogo. Akilala usiku akitaka kuangalia ar-Rasul yaswali namna gani, akimtayarishia wudhu, akimtayarishia mswaki. Siku moja Mtume sallam ameamka kuswali swala usiku, aona ashaekewa maji, ashaekewa kila kitu. Uliza, nani amenifanyia hivi? Aambia ni Abdullah ibn Abbas amekufanyia. Ar-Rasul yafurahi, yamuombea, na dua hizo zikampata. Lakini siku moja akija amuuliza mke wake Maimuna, mtoto ameswali? Abdullah ibn Abbas ameswali? Sijamuona msikitini, ameswali? Akaambia naam, ameswali. Kwa hivyo si masala ya watoto wako peke yako, ni masala anaingia kwa nyumba yako lazima aswali. Na ukiwa katika hali hii ndani ya boma yako watu wanaswali, wewe ni mume mzuri na utakuwa umejiletea baraka ndani ya nyumba yako. Na baraka kubwa utakayopata ukisimamisha swala wewe na mke wako na watoto wako na yoyote anaingia kwa boma yako anayeswali, Allah anafungua milango ya riziki. Allah yasema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Allah asema hatukuulizi riziki, bali sisi tutakupatia riziki, waswali riziki itakuletea. Sasa nikuulize, ni wangapi ambao wana shida ya riziki leo? Na kando na kuwa na shida ya riziki, katika mambo ambayo wanayochangia ni kwamba nyumba zao watu hawaswali. Nyumbani kwake mke labda haswali, ama yeye haswali, ama mtoto haswali, ama kuna wageni ndani ya nyumba haswali. Mgeni ambaye yuko nyumbani kwako haswali, mfukuze, yokuletea balaa na nuksi. Mfukuze, mwambie huswali, usikae kwangu. Labda umstahimilie kwa lengo la da'wa. Sijui kama tuelewana. Kwa lengo la da'wa wasema wacha nimvute, nimlete karibu, nimpatie nasiha. Hapo unakuwa ni mwenye kutumia hikma na kumfanyia da'wa na kumbembeleza na kumpa zawadi na kumleta msikitini mara moja Ijumaa, mlete, wamfanyia da'wa. Lakini mtu humfanyii da'wa na yuakaa nyumbani kwako na haswali, wallahi umejiletea balaa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yakulu ta'amaka illa attaqi, asikule chakula chako ila mtu ambaye anayemcha Mungu. Na sifa ya uchaji Mungu ni sifa gani? Miongoni mwa sifa mtu alikuwa na takwa ni kwamba anakuwa ni mwenye kusimamisha swala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan liman. Katika sifa ya muttaqin, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Wa yuqimuna as-salah. Ambaye hasimamishi swala hana taqwa. Na Rasul asema la yakulu ta'amaka illa attaqi, asikule chakula chako mtu ambaye hana taqwa, na asiyeswali hana taqwa. Ikiwa utamlisha, labda ni kumkaribisha na kumfanyia wema na kumfanyia ihsani ili wamvuta karibu. Da'wa humfanyii na amekaa ndani ya nyumba, toka mwambie yule ambaye hamtaki Allah na mimi simtaki. Nafikiri tuna leo, sisemi leo muende mkafukuze watu eh? Sino kunaona kuna watu wengine ni kama ambayo wanafurahi wanaenda kufukuza mashemeji zao nyumbani. La, mwanzo fanya da'wa, fanya da'wa. Kwa hivyo sifa nyingine ni kwamba katika sifa ya mume mzuri ni kwamba yasimamisha swala ndani ya boma. Katika mambo ambayo yatakikana mwanamume awe nayo ni kwamba Mwenyezi Mungu akimsahalishia mambo yake na akimfungulia, basi naye pia anamfurahisha mke wake na watoto wake. Duniani usiwe mchoyo kwa nafsi yako. Kama Allah amekupatia, alhamdulillah, vaa nguo nzuri. Mtume Muhammad SAW sallam alimuona sahabi mmoja vile alivyovaa, akamwambia wewe si ulikuwa na mali fulani mali fulani? Akamwambia naam ya Rasulullah, niko nayo. Akamwambia kwa nini huvai vizuri na Allah amekuneemesha? Ya Rasul, akamwambia sikiza. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu yuwapenda Akikupa neema, hiyo neema ionekane kwako. Sasa wewe umepewa neema, lakini vile ulivyovaa mtu aweza kukupatia sadaka msikitini. Sijui kama tuelewana. Vile ulivyovaa mtu aweza kukupatia sadaka msikitini. La, hivyo sivyo alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allah idha an'ama ala 'abdin yuhibbu an yara athara ni'matahu alayhi. Mwenyezi Mungu yupenda anapomneemesha mja wake ile neema ionekane kwake. Mavazi yako, vile ulivyo, vile ulivyokaa, wacha ionekane. Allah yafurahi kwamba amekuneemesha. Lakini wewe bila kujionyesha, bila kuwa fakhri, bila kuwa kibri, wataka Mwenyezi Mungu aridhie. Akamwambia yule sahaba, sikiza, Allah amekuneemesha, usijifanye kama maskini ukavaa nguo ambayo haingii akili. Vaa vizuri, kaa katika hali nzuri, usijifanye uchoe nafsi yako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili katika sifa ya mume mzuri, akiwa hana huwa nasubu, lakini siku akipata atawafurahisha familia yake. Siku ukipata, we tia nia, siku mimi nikipata familia yangu atakula raha, nitamfurahisha mke wangu, watoto nitawafurahisha. Waneemesha watoto wako. Hii ni katika sifa ya mume mzuri. Kwa nini? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye anakuwa ni mzuri kwa familia yake. Lakini utaona watu wakipata kitu wanafurahisha watu nje, wafurahisha marafiki, na kuna watu wako tayari kumfurahisha kila mtu isipokuwa bibi yake. Anasema mwanamke hana ihsani, hata nikimfanyia vipi yuko pale pale, kwa hivyo hakuna haja ya kumfurahisha. La, wewe ukifanya hivyo wafanya kwa ajili yake, wafanya kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndo mtume wetu alivyokuwa. Na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alikuja nyumbani wageni wakaona mtoto wa Umar ibn Khattab ambaye amesoma hadith min azhadi nnas, na hakuna mtu alikuwa anang'ang'ania sunna kama yeye. Lakini alipoingia kwake wakaona vitu vimewekwa na nini, akaulizwa, hii imetoka wapi? Mbona wewe hatujua wewe babako Umar ibn Khattab, na wewe pia vile ulivyo ni mtu umeshikamana na hadithi sana za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo gani haya? Akasema, ghalabatna nisa, wanawake wametushinda, imebidi tuwafurahishe. Tuje kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, sayyid shabab ahli aljanna. Al-Hasan ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali watu wakiingia janna, leaders, viongozi wa mabarobaro katika janna ni Al-Hasan na Al-Husain. Watu siku moja walienda nyumbani kwake, wakaona kuna mapilo na nini. Watu wakashangaa, wewe ni mtu wa janna, viongozi wa janna, na nyumba yako imetengenezwa tengenezwa hivi. Akasema, nahnu qaumun idha wasa'na Allahu alaina wasa'na, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu akitufungulia pia familia yetu pia tunawafungulia. Hiyo ndo sifa ya mume mzuri. Siku Mwenyezi Mungu akimfungulia, watu wa kwanza wanaonufaika ni familia yake. Nafikiri imefahamika, sio? Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, khairukum khairukum li ahli wa ana khairum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mzuri kwa mke wake na familia yake. Sasa wewe jiulize, ukipata pesa leo milioni 1, ukipata milioni 1 leo, umepata milioni 1 ama umepata milioni 10, kitu cha kwanza utaenda kuwa mke mwingine ama utamfurahisha mke wa kwanza mwanzo? Nawauliza, mbona kimya jamani? Hiyo milioni 10 nitasema Mwenyezi Mungu asiwapatie. Niombe hivyo? La, la, astaghfirullah, siwezi kuomba hivyo. Lakini leo ukipata milioni 10, mtu wa kwanza kumfurahisha ni wazazi wako. Yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidain. Mtu wa kwanza ukipata neema ni wazazi wako wawili, kisha baada ya wazazi wako ni mke wako na watoto wako.
Usifikirie nianze biashara na nini. Anza biashara, naam, lakini faida ikianza kuingia biashara na Mwenyezi Mungu amekufungulia, mara saa zingine una mambo mazuri. Sisi Mombasa tunasema umepigwa tochi na Mwenyezi Mungu. Wanasema hivyo kwa sababu umemulikiwa mwangaza, umepigwa tochi. Madamu umepigwa tochi na mambo yako yamekunyokea, mtu wa kwanza ambaye atakana faidike ni wazazi wako wawili, kisha baada ya hapo ni mke wako na watoto wako. Kwa hivyo katika sifa ya mume mzuri ni kwamba akipata yuwafurahisha familia yake na yamfurahisha mke wake na yuwafurahisha watoto wake na yuwafungulia milango ya kheri. Hivyo ndo masahaba walivyokuwa na hivyo ndo walivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hauna, huambiwi ujikalifu ukatafute deni, la, huambiwi hivyo. Lakini tutazungumzia siku Allah amekufungulia milango ya kheri, siku hiyo utafanyaje? Utawafurahisha familia yako. Mko tayari inshallah? Naomba Allah awapatie inshallah. Sasa inabidi niwaombee. Sifa ngapi hizo? Sita ama saba hizo? Saba. Tayib. Katika sifa ambayo ulama wametaja, wacha niangalie nyingine. Katika sifa ambayo ulama wametaja ni kwamba mwanamume mzuri hampigi mke wake. Kuna watu wanapiga wake zao, utafikiri yuko katika boxing match. Mwanamke hapigwi hivyo. Mwanamke hushtuliwa tu, wewe wacha hii, inapobidi. Lakini kumpiga mwanamke mangume na kumtwanga mpaka kulazwa hospitali, a'udhu billah, a'udhu billah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mkono wake haijawahi Mtume Muhammad mkono wake kupiga naye mwanamke, never. Huyu ndo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukimpiga mwanamke mpaka apelekwe hospitali, wewe wamfuata nani? Wamfuata Ar-Rasul au wamfuata shetani? Wallahi hujamfuata mtume wetu. Katika sifa ambayo mume mzuri yuko naye ni kwamba hampigi mke wake, hajui kupiga. Never. Umekasirika, hasira imepanda, toka kwa nyumba. Lakini mambo ya kupiga mwanamke hii itoke katika lugha yako, ni katika aibu. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna mwanamke ambaye alikuja kuletewa posa, na posa aliletewa na wanaume wawili. Ar-Rasul akasema usikubali, mwanzo huyu usimkubali. Nani huyo? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Fatima bint al-Qais. Fatima bint al-Qais radhiyallahu anha alipata posa kutoka wanaume wawili. Akataka kujua, je, aolewe na Muawiya ama Abu Jahl? Asema wacha nikamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, kuna wanaume wawili wamenikujia bila kujuana, huyu amekuja kivyake na huyu amekuja kivyake, lakini sasa I'm confused, sijui nimchague nani. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia nani na nani? Akamwambia huyu ni Muawiya na Abu Jahl. Ar-Rasul akamwambia usiwakubali wote wawili, wasikuoe. Na akampa sababu, akamwambia ama Muawiya farajulun tarib la mala lahu, Muawiya kwa sasa hana kitu, hana njia kukulisha wala kukuangalia, kwa hivyo ukienda utateseka, hawezi kubeba majukumu yako, bora ubakie kwa babako na mamako mpaka siku atakapopata. Okay, huyu hana, na huyu mwingine ana pesa, Abu Jahm. Akamwambia Abu Jahm pia usimkubalie. Amma Abu Jahm fala yadh'u al-asa an atiqi, Abu Jahm yeye shingo ile fimbo iko kwa bakora yake, ukifanya kitu pa, ukifanya kitu pa, ana tabia kupiga wanawake, wake zake hupigwa, na wewe pia ukienda kule utapigwa. Kwa hivyo Rasul akamkataza, akamwambia Fatima, usikubali Fatima binti Qais uolewe na Abu Jahm kwa sababu ana tabia kupiga wanawake. Kumaanisha Lau hangekuwa na tabia kupiga, Mtume angefanya nini? Angemwambia wacha Abu Jahm akuoe, lakini kwa sababu sifa hii mbaya ya kupiga wanawake yuko nayo, Ar-Rasul akamwambia usikubali. Hapa tupata faida gani? Katika sifa ya mwanamume anayemwogopa Mwenyezi Mungu na mwanamume mzuri, he is never violent to his wife, hapigi mwanamke. Sifa ngapi hiyo? Naam. Tayib. Kuna sifa nyingi nataka niwachagulie ziwe 10 peke yake, sitaki musahau. Katika sifa ya mwanamume mzuri, kuna wanaume wanawaudhi wake zao, hawawapigi lakini wanawatesa. Hampigi mke wake, lakini atamtesa yule mke. Yule mke akitaka kitu yamkataza. Mke akitaka kwenda kuona familia yake, babake, mamangu mgonjwa anataka kwenda, hakuna kwenda, kaa nyumbani. Kweli mwanamke atakana achukue ruhusa kutoka mumewe, lakini haimaanishi umtie madhara yule mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia mke wako ukiwa naye ni moja katika mambo mawili, ima umweke kwa wema ama umwache kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala asema faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf wala tumsikuhunna diraran lita'tadu waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsah. Kuna watu wanawatesa wake zao, na yule mke akitaka talaka hamwachi. Tayib, hutaki kumpa talaka, basi badilika uwe mzuri kwake, siwi mzuri, basi mwache, simwachi, nitaendelea kukaa naye nimtie adabu. Allah yatukataza. Allah asema faamsikuhunna bima'ruf, kaa na mke wako kwa wema. Hii ndo sharti ulipooa. Leo imamu akija ataka kuoa mke wa pili, nipe mkono, nitamwambia na kuozesha, uzawijuka ala ma amara Allahu bih. Sikizeni maneno, kila aliyeoa alisikia maneno haya. Labda siku yako ya harusi akili ilikuwa mbali, lakini leo acha nikurudie. Ulipooa uliambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Imam, mimi, nyote, kila aliyeoa aliozeshwa kwa sharti hii. Sharti yenyewe ni na kuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi, na kuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Ameamrisha nini? Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, kwamba mke huyu imma ukae naye kwa wema, huwezi kukaa naye kwa wema, umwache kwa wema, usimtese mwanamke. Wakubali kumwoa kwa sharti hii? Imam akasema naam, mimi nilisema naam, na nyote ambaye mulio mlisema naam, nimekubali. Hiyo ndo ahadi muliingia mbele ya umma. Ahadi uliingia msikitini, kama nikaha yako ilifanywa msikitini, ahadi ulifanya ndani ya nyumba ya Allah kwamba mke wako utakaa naye kwa wema. Huwezi kukaa naye kwa wema umwache kwa wema, lakini wamshikilia huku ukimtesa, la. Hiyo ni tofauti na ahadi uliyofanya. Allah subhanahu wa ta'ala asema faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf, imma mshikilie kwa wema, huwezi kukaa na huyu mwanamke kwa wema, usimtese, mwachilie kwa wema. Wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, na usimshikilie huyu mwanamke wamtesa, hutaki kumwacha na kukaa naye vizuri, hukae naye vizuri, wamtesa ndani ya ndoa, wampa adhabu. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, na mwenye kufanya hivyo basi amefanya dhulma kwa nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa sababu ya kuingia motoni kwa namna anavyomfanya mke wake. Katika sifa ya mume mzuri ni kwamba ikiwa ameshindwa kukaa na mke wake kwa wema, ajua ya kwamba mimi huwa ataniingiza motoni, wacha nimwachilie kwa wema. Ndio sharti uliingia nayo ndani ya ndoa. Usimtese mwanamke wa watu, usimtie ndani ya adhabu. Wewe ukiwa ni mwanamume wa kisawasawa, utatimiza ahadi ulioingia siku yako ya nikah.
Wengine walifanya msikitini, wengine walifanya kwa holi, wengine wakewasiri walio vichochoroni. Kivovote ulivomua huyu mwanamke, sharti ni hiyo, imsaki bima'rufin au tasrihi biihsan. Uliambiwa waozeshwa huyu mwanamke, kaa naye kwa wema, ikitokezea kuachana wachaneni kwa wema, lakini kumshika ndani ya ndoa na kumtesa, akitaka umwache humwachi, na kukaa naye humwangalii vizuri, wajidhulumu mwenyewe, mwisho utaingia motoni. Ikiwa umechoka na mwanamke, usiseme ngoja huu nitamtia adabu, ngoja nitamuonesha, mwachilie kwa wema. Wacha nikwamie hapo.